Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 limetolewa chini ya kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, matangazo ya serikali namba 371, 372, 373 na 374 ya mwaka 2019. Eneo la tangulizi ni kwamba tangu kurejeshwa kwa mamlaka za serikali za mitaa katika mfumo wa utawala kupitia sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura namba 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura namba 288, uchaguzi wa serikali za mitaa katika ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji umekuwa ukifanyika katika kila kipindi cha miaka mitano. Uchaguzi wa mwisho ulifanyika mwezi Oktoba 2014 na hivyo uchaguzi mwingine unatakiwa kufanyika mwaka 2019. Uchaguzi huu unaongozwa kwa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya kijiji, kitongoji na mtaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za miji. Matangazo ya serikali namba 371, 372, 373 na 374 la mwaka 2019. Kwa mujibu wa kanuni hizi, waziri anapaswa kutoa tangazo la uchaguzi likiainisha ratiba, shughuli za uchaguzi zinazohusika na masharti muhimu ya uchaguzi. Eneo la pili ni eneo la masharti ya uchaguzi. Masharti muhimu ya kuzingatia katika uchaguzi huu ni kama ifuatavyo. A. Nafasi zitakazogombewa. Kwa mujibu wa kanuni hizi, nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni: moja, mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji mdogo. Kwa nafasi hiyo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji mdogo za mwaka 2019, tangazo la serikali namba 371 la mwaka 2019. 2. Mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko la wanawake la wanaume na wanawake, na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi la wanawake katika mamlaka ya mji. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka ya mji za mwaka 2019, tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019. 3. Mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya wilaya. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya wilaya ya mwaka 2019, tangazo la serikali namba 373 la mwaka 2019. Na 4, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya miji. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wajumbe wa kitongoji katika mamlaka za miji za mwaka 2019, tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019. B. Eneo la upigaji wa kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, kura zitapigwa kwa kutumia karatasi maalum ya kupigia kura ambazo zitatakiwa kutumbukizwa katika sanduku maalum la kupigia kura. C. Wagombea wa nafasi za uongozi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, wagombea wa nafasi za uongozi watatakiwa kuwa wanachama na wanaodhaminiwa na vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu hapa nchini. D. Tangazo la uchaguzi kwa umma. Kwa mujibu wa kanuni ya 4 za uchaguzi wa serikali za mitaa kifungu cha kwanza, waziri anapaswa kutoa tangazo la uchaguzi kwa umma. Kwa mujibu wa kanuni ndogo ya pili ya kanuni hizi, tangazo linatolewa katika magazeti ya Kiswahili na Kiingereza yanayosambazwa nchi nzima na katika vyombo mbalimbali vya habari si chini ya siku 90 kabla ya siku ya uchaguzi. Si chini ya siku 90 kabla ya siku ya uchaguzi. Majina na mipaka ya vijiji na vitongoji. Kwa mujibu wa kanuni hizi, ili kufahamisha wananchi majina na maeneo ya mipaka ambayo itahusika katika kujiandikisha na upigaji kura, msimamizi wa uchaguzi atatangaza majina na mipaka ya vitongoji vilivyoko katika eneo la halmashauri husika siku 72 kabla ya siku ya uchaguzi. Siku 72 kabla ya siku ya uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa serikali ya kijiji na wajumbe wa kamati ya mtaa. F. Maelekezo kuhusu uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa uchaguzi atatoa maelekezo ya uchaguzi siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi.
G. Uteuzi wa uandikishaji wa waandaaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa watumishi wa umma watakaoandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura siku 52 kabla ya siku ya uchaguzi. Siku 52 kabla ya siku ya uchaguzi. H. Uandikishaji wa wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza siku ya 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa mujibu wa kanuni hizi, uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza siku ya 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa kutumia fomu iliyoainishwa katika jedwali namba 1 ya kanuni hizi katika majengo ya umma, na pale ambapo hakuna majengo ya umma, uandikishaji utafanyika kwenye sehemu ambayo msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa amekubaliana na viongozi wa vyama vya siasa. I. Vituo vya kuandikisha wapiga kura na kupigia kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, vituo vya kujiandikisha kupiga kura na kupigia kura kwa maeneo yaliyo chini ya halmashauri za wilaya na mamlaka za miji midogo vitakuwa katika ngazi ya kitongoji. Kwa upande wa mamlaka ya miji, yani miji, manispaa na majiji, vituo vya kujiandikisha kupiga kura na kupigia kura vitakuwa katika ngazi ya mtaa. J. Muda wa kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni hizi, mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya uongozi atatakiwa kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi. Siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi, kwa kadiri itakavyoelezwa na msimamizi wa uchaguzi, na atatakiwa kurejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu ya siku ya kwanza ya kuchukua fomu iliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. K. Ukomo kwa madaraka. Nafasi zote zinazogombewa zilikuwa na viongozi kwa kipindi cha miaka 5. Kwa mujibu wa kanuni hizi, viongozi hao watakoma kushika nafasi za uongozi siku 7 kabla ya siku ya kuchukua fomu. Viongozi hao watakoma kushika nafasi zao siku 7 kabla ya siku ya kuchukua fomu za kugombea uongozi chini ya kanuni hizi. L. Utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi zilizoainishwa katika kanuni hizi siku 19 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Siku 19 kabla ya tarehe ya uchaguzi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. M. Kamati ya rufaa. Endapo wagombea hawataridhika na maamuzi ya msimamizi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuhusu uteuzi wa wagombea, kutakuwa na kamati ya rufani katika kila wilaya ambayo itasikiliza mapingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea katika wilaya husika. Wajumbe wa kamati ya rufani watateuliwa siku 7 kabla ya siku ya kuteua wagombea. Watateuliwa siku 7 kabla ya siku ya kuteua uteuzi wa wagombea. N. Waangalizi wa ndani wa uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, waangalizi wa ndani wa uchaguzi wataruhusiwa kuangalia uchaguzi baada ya kupata kibali cha katibu mkuu wa wizara yenye dhamana na serikali za mitaa. Maombi ya kibali cha uchaguzi cha uangalizi wa uchaguzi yatawasilishwa kwa katibu mkuu wa wizara yenye dhamana na serikali za mitaa ndani ya muda wa siku 21 baada ya tangazo la uchaguzi. Ndani ya muda wa siku 21 baada ya tangazo la uchaguzi kutolewa. O. Elimu ya mpiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, taasisi yoyote inayotaka kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi itatakiwa kuwasilisha maombi ya kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa katibu mkuu wa wizara yenye dhamana na serikali za mitaa kwa kuzingatia mwongozo wa elimu ya mpiga kura ulioandaliwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. P. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, kampeni za uchaguzi zitafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi. Kampeni zitafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi. Aidha, kanuni zinaelekeza kila chama cha siasa kitachoshiriki uchaguzi kitawasilisha ratiba yake ya mkutano wa kampeni ya uchaguzi kwa msimamizi wa uchaguzi si chini ya siku 7 kabla ya kuanza kwa kampeni. Si chini ya siku 7 kabla ya kuanza kwa kampeni. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza mpaka ya tatu chini ya tangazo la serikali namba 371, 372, 373 na 374 ya mwaka 2019, waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa anautangazia umma wa Watanzania na vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu kuwa tarehe 24 Novemba mwaka 2019 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara. Upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 12 jioni. Naomba nirudie. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza mpaka ya 3 chini ya matangazo ya serikali namba 371, 372, 373 na 374 ya mwaka 2019, waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa anautangazia umma wa Tanzania na vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu hapa nchini kuwa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2019 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara.